Muhimu, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, mahali pa kuwapata ni kuanzia saa 6 za nini za usiku. Kundi hili ni la muhimu sana kuweza kuhesabiwa. Sasa sensa tumesema itaanza usiku wa kuamkia tarehe 23 kwa siku 6, kwa maana mpaka tarehe 28 mwezi wa 8 zoezi hilo litakuwa limefikia mwisho. Tunachowaomba wananchi, toeni ushirikiano kwa makarani ambao watafika katika maeneo yenu. Watakuwa wanaongozana na viongozi wa vitongoji, viongozi wa vijiji katika kupita katika kaya zetu. Kwa hivyo tunachowasihi sana, zingatieni hilo, kuwapa ushirikiano. Maswali yatakayokuwa yameulizwa yaweze kujibiwa ipasavyo, na watu wote tutahesabiwa mahali tulipoamkia siku ya kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8. Kwa wale ndugu zangu na mimi wenye nyumba zaidi ya moja, kama una wake wawili, pale ulipoamkia ndipo utakapohesabiwa. Tunaelewana jamani? Sensa ya watu na makazi oye! Kwa hiyo watu wote watahesabika, wale wote walioko ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania, awe ni mgeni awe ni mzaliwa wa Tanzania, wote watahesabiwa katika siku ya sensa ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi oye!
Mimi kwa jina naitwa Jumanne Ali Masunga, diwani wa kata ya Ibisabageni. Mimi nimejiandaa kuhesabiwa na familia yangu, tukahesabiwe ili tuweze kuletewa mafungu kwa wingi kutekeleza miradi yetu. Mimi niwaombe sana, Mama Samia oye!
Ya Sengerema oye! Kwa ajili ya muda na tuko hapa kwa ajili ya kuwasikilizeni pia. Mimi naamini zoezi la sensa tumelielewa na wote tuko tayari kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuhesabiwa. Tunawaomba wote mshiriki. Neno tunawaomba wao nalipigia mstari kwa herufi kubwa kwa maneno ya OCD kwamba ombi hilo lina ulazima ndani yake, kwamba wote lazima twende tukahesabiwe kwa ajili ya maendeleo, sensa kwa ajili ya maendeleo. Mheshimiwa Rais amesema maendeleo ya kipindi hiki yatakayokuwa yanakuja kulingana na idadi ya watu waliopo. Sasa msije mkatuangusha wana Sengerema, na mimi silitegemei hilo.
Sengerema oye! Wananchi wa Sengerema, kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema. Jamani wa Tanzania, tuishio Sengerema, Sengerema tuko kazini. Tumekuja leo hapa na uongozi, tunafanya kazi kama timu. Tunaye mkuu wetu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, lakini tunao waheshimiwa madiwani pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Sengerema pamoja na afisa mipango na timu yake. Lakini tunao wataalamu, injinia wa TANESCO, injinia RUWASA, injinia wa SEWASA, tunaye injinia wa TARURA. Kwa tumekuja hapa kama timu. Nia ya mkutano huu ni kuja kuzungumza habari ya sensa. Sensa ya watu na makazi mwaka huu inafanyika, ni sensa ya 6 toka tumepata uhuru. Lakini sensa hii ina maana kubwa sana Watanzania, ni kwamba tunatakiwa tuhesabiwe kwa ajili ya kupata hesabu ili serikali iweze kupanga mipango yake. Kwa hiyo usimfiche yoyote. Kama una kijana yuko ndani ni kilema, ana ulemavu wa macho, ulemavu wa miguu, kuna matatizo, basi toa ushirikiano katika jambo hilo. Baada ya kuzungumzwa jambo hili la sensa, sasa tunakuja kuzungumza kero za wananchi. Kazi ya mbunge ni kuishauri na kuisimamia serikali. Lakini kazi yetu sisi kama wabunge tunafanya kazi ya kuandaa na kupitisha bajeti ya miradi mbalimbali unayoiona na matumizi ya serikali. Kazi yetu nyingine ya tatu tunaofanya sisi kama wabunge, tunafanya kazi ya kuandaa na kutunga sheria za nchi, ikiwemo hii sheria ya sensa. Lakini kazi yetu nyingine tunayoifanya ya nne ni kwenda kuwasemea wananchi wa jimbo husika. Hii nafasi tunakwenda kuifanya si nafasi ya mzaha. Wananchi mmenichagua nifanye kazi za miradi ya maendeleo pamoja na timu kubwa kama unayoiona hapa. Siwezi kufanya kazi peke yangu kama Tabasam.
Lakini wananchi mnazo kero pamoja na mipango mizuri ya kazi zinazofanyika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sengerema, toka mimi nimechaguliwa kuwa mbunge, nimefanya kazi na marais wawili. Ni kwamba nimepata bahati ya kufanya kazi na marais wawili. Nimefanya kazi na marehemu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa muda mchache sana, kama miezi 6. Lakini baadaye nimekuja kufanya kazi na Mheshimiwa Rais kwa sasa hivi kwa mwaka mmoja sasa na miezi 2. Mama anawajibika. Mama yuko kazini pamoja na timu yake. Na yeye hafanyi kazi peke yake, yuko na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Isidori Mpango, lakini yuko Mheshimiwa Waziri Mkuu ndugu yetu Kassim Majaliwa, lakini wana timu ya mawaziri, makatibu wakuu na manaibu, na sisi wabunge tunamsaidia kufanya kazi za kusukuma mbele gurudumu letu. Wananchi wa Sengerema, ni kwamba katika kampeni za mwaka 2020 tulizungumzia mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanahitajika, yaliingia katika ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii ya uchaguzi ina kurasa zaidi ya 303. Mambo yako mengi sana, lakini pamoja na haya mambo ni kwamba ili tuweze kupata mafanikio kama serikali ya Chama cha Mapinduzi, lazima tutekeleze ilani hii ingalau kwa uchache kwa 85%. Leo mimi mpaka sasa hivi kwa miezi 8, mwaka mmoja na miezi 8 niliyofanya kazi kama diwani, kama mbunge wa jimbo la Sengerema, pia ni kama diwani katika halmashauri ya wilaya Sengerema na timu ya madiwani, naamini mpaka sasa hivi niko 47% ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, siwezi kuyafanya yote kwa muda mfupi huu wa mwaka mmoja na miezi 8. Tumeshaleta hospitali ya wilaya na ujenzi wake uko katika hatua za mwisho. Tunajiandaa kukamilisha hospitali hiyo. Lakini tuna miradi ya maji. Tunao miradi ya maji karibu miradi 9 inayoendelea sasa hivi katika kujengwa. Tuna mradi wa Karumo, tuna mradi wa Nyitundu, tuna mradi wa Chifufu, tuna mradi wa hapa katika kata ya Ibisabageni Bukala, tuna mradi wa Nyamazugo, tuna ujenzi wa tenki jipya Nyamazugo, tuna mradi wa ujenzi wa tenki katika eneo letu la Nyampurukano, na mradi wa tenki jingine tunajenga hapa katika kijiji, katika kata hii ya Nyatukala kwa ajili ya kuelekea haya maji kwenda Mwabarui, kwenda Tunyenye hadi Kishinda. Lakini tuna mradi wa kwetu wa Sima. Huu mradi unakwenda Sima, Igaka, Buzirasoga, Kanyerere pamoja na Igurumuki. Hii miradi yote ni ya mabilioni. Lakini tuna mradi mkubwa sana wa maji wa bilioni kama 11 katika kata ya Igarula. Jumla ya miradi yote iliyoko hapa Sengerema ni karibu bilioni 29 ambao kazi zinazofanyika. Lakini tuna visima virefu zaidi ya visima 38 ambavyo vinakuja kuchimbwa kwa ajili ya kusapoti mradi hii ya maji. Wakati shughuli zote wakati zinaendelea, huwa kuna katizo la umeme na kila kitu, maji yale ya visima yanakuja kutusukuma. Tunao mradi wa umeme mkubwa unaokuja kusapoti umeme huu wa kwetu ambao ulioko hapa, njia nyingine laini mpya zaidi ya bilioni 3.5, na mkandarasi kishapatikana na mradi huu unakuja kuanza katika mwezi huu. Tunayo miradi ya barabara. Miradi ya barabara, tuna mradi wa barabara ambao umetengenezwa kuanzia Kamanga kuja Sengerema, Katunguru kwenda Nyamazugo, Sengerema kwenda Nyamazugo, lakini kuna Sima kwenda Ikoni na kuna Sengerema kwenda Ngoma. Tuna mradi wa barabara hizo za TANROADS kuanzia Busisi kwenda Ngoma kwenda Kagunga. Tunao mradi wa lami ambao tayari mkandarasi ameshapatikana kilomita 54.7 kutokea Sengerema kwenda Nyamazugo, Nyamazugo Nyihunge. Tunao mradi wa taa. Huu mradi wa taa na wenyewe huko unatekelezwa milioni 660, mradi wa taa za barabarani. Mambo ni mengi ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu katika jimbo la Sengerema. Tunao ujenzi wa ofisi yetu ya halmashauri ya wilaya katika eneo la Tabaruka. Kwa hiyo tunayo miradi mingi inayoendelea. Pamoja na kazi hizi, bado tuna miradi ya maendeleo ya ujenzi wa soko jipya la Sengerema. Tuna mradi mwingine ambao tumeuombea pesa wa stendi mpya ya Bukala, lakini tunakuja na stendi nyingine itakayojengwa mnadani kwa ajili ya stendi ya kwenda maeneo ya kwenda Nyamazugo na kwenda Buchosa, na hawa watu wanaokwenda kijiweni tunajenga stendi katika eneo lile la mnadani. Tuna ujenzi wa eneo la mnada la soko la Migombani hapo, ambalo hili soko linajengwa katika eneo la mnada wa zamani. Tuna mradi mkubwa wa uwanja wa michezo wa mpira ambao utakaojengwa katika shule yetu ya sekondari ya Sengerema Sekondari. Uwanja ule utakuwa na aina zote za michezo pamoja na nyasi zitakazowekwa chini, nyasi bandia. Lakini tuna uwanja wetu wa mnadani ambao tunauanza kuzungusha kwa sababu mwaka kesho Mei Mosi itafanyika hapa pamoja na nane kimkoa. Kwa uwanja huo tayari tumeshafyatua tofali zaidi ya 20,000 kwa ajili ya kwenda kujenga uwanja huo. Tuko vizuri sana. Watasubiri, watachoka. Na wanaozungumza kwamba Tabasamu atachoka, watachoka wao kwanza. Mimi nitakuja kuchoka mwisho. Wananchi siwalazimishi wananchi kwamba wote wanipende. Lazima liwepo grupu la watu ambao wanaopinga wananipa speed mimi ya kufanya kazi. Ndugu zangu, watu wanalalamika kwamba barabara za lami zinatakiwa kujengwa Sengerema. Kweli mwaka huu tuna barabara, mkandarasi anaingia, barabara inajengwa ya kuanzia Sengerema mjini kwenda Sengerema sekondari. Barabara hii inawekewa lami na itakuwa ina package yake ya taa. Ndugu zanguni, kazi zinafanyika, silali, na huwezi ukaona haya mambo yanafanyika ukazani anafanya Tabasamu peke yake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katuletea mkuu wa wilaya anayechapa kazi. Mama yetu anachapa kazi huyu, mpigieni makofi mkuu wa wilaya. Ni miongoni mwa wakuu wa wilaya wachache sana ambao mimi nimeona wanafanya kazi kwa muda wote. Mtu anayeweza kufanya kazi na tabasamu, basi ujue huyo mtu ni chapa kazi, sio mchezo. Kwa sababu mimi napiga simu saa 8 za usiku, saa 10, nikikumbuka tu sasa hivi tayari simu napiga kwa mkurugenzi, mkurugenzi naye yuko macho. Mheshimiwa, leta habari, niandikie barua hii haraka, kesho asubuhi naingia kwa waziri mkuu. Barua asubuhi nakutana nayo kwenye email, mimi naenda kuprint naondoka. Kwa hiyo tunafanya kazi hapa. Unamwona huyu jamaa huyu mrefu mkaruka huyu, naye anapiga kazi, ila tuna grupu tu dogo ambalo tunalirekebisha na lenyewe tunakwenda kulimalizia. Mapato yetu sasa hivi halmashauri kwa mara ya kwanza toka tumepata uhuru ndio tumefikisha 97% ya makusanyo ya halmashauri hii, na bado nahitaji pesa za kutosha hapa Sengerema. Na mgao wote wa asilimia mnavyoona 40% unakwenda hivyo hivyo, pesa za vikundi, pesa za kila maeneo. Ndugu zanguni, mnyonge mnyongweni, lakini sasa hivi halmashauri yetu iko vizuri. Wezi tumeshawapunguza, waliobakia ni wadokozi tu, na wenyewe hawa hawana muda mrefu. Sengerema oye! Tabasamu oye! Piga makofi kwa Tabasamu niyaone. Rudia kupiga makofi ni pesa ushujaa. Piga makofi kwa Tabasamu ya nguvu. Safi sana namna hiyo. Ndugu zanguni, muda ni mchache sana na hutakiwi ukasema maneno mengi, waachie wananchi waseme. Sasa mimi nawaruhusuni, naomba wenye kero zao waje wazungumze. Nikisikia kesho kutwa sisi, Mungu akijalia, tarehe 28 tunatakiwa kuanza kuingia bungeni kwa ajili ya kamati, na tarehe 12 tunaanza bunge. Sasa ni vizuri nikapata maneno kutoka hapa, lakini nao mama zangu wa TASAF, hao mama zangu wa TASAF kwenye kata zenu tumekubaliana na mtu wa TASAF awamu ya pili ambao hawakuingia, wao wamama wanakwenda kuorodheshwa, na mkuu wa wilaya ameshakubali atakaa na nyinyi wazee, anaandaa siku tumalize sensa, atakaa na wazee wa Sengerema wote. Mkuu wetu wa wilaya anataka kujua matatizo yenu, amejipanga vizuri sana. Jamani, tuko vizuri, tunatembea kama timu. Ni vizuri sasa kama kuna watu wana kero zao waje waseme, tuanze kujibu hizi kero. Karibuni sana, asanteni.